You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kubarikiwa? Amina. Na mimi nimekuja na baraka zako. Leo ni siku yako ya mabadiliko. Jinsi ulivyoingia hutatoka kama ulivyoingia. Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Naliona likichipuka sasa. Naona huzuni yako ikiyeyuka kwa jina la Yesu. Naona magonjwa yakikuachia kwa jina la Yesu. Naona tabu zako zikikoma kwa jina la Yesu. Yule Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Wangapi wanataka miujiza? Yaani miujiza ni jambo ambalo kulitarajia, ni kufumba na kufumbua, linatokea. Ulikuwa unaumwa huwezi kutembea, muujiza ukikupata ni kwamba unakimbia. Haleluya! Na nataka miujiza ya namna hii, miujiza ya pesa ichipuke. Wangapi wanapenda miujiza ya pesa? Kabisa, tunahitaji pesa, tuna njaa ya hela. Jamani, nani hataki hela? Hakuna. Kila mtu ana shida ya hela. Nani hataki angalau milioni kikushukie? Jamani, Mungu yupo. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Mungu amwinue mtu akupe wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la ufunguzi ni Ayubu 8 mstari wa 22. Neno letu la ufunguzi tusoma kwa jina la Yesu. Ayubu 8:22. Hao wakuchukiao watavikwa aibu. Nzuri. Tafakari wangapi wanakuchukia, wanakuchukia kazini, wanakuchukia mtaani, wanakuchukia mahali mahali, hata katika ukoo wengine wanachukia wenzao. Basi leo watavikwa aibu. Nitarudia tena, maana ni neno tamu, ni neno la kila mmoja wetu. Neno la Mungu linasema hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hiyo hema yake mwovu haitakuwako tena. Tafakari nani anakuchukia? Tafakari nani anakuonea donge? Tafakari nani anataka kuue? Yaani, haleluya. Unatembea mtaani lakini wako watu wanataka ufe. Hujala chakula chao, hujalala nyumbani kwao, lakini basi tu wanakuonea wivu. Leo watavikwa aibu kwa jina la Yesu. Leo hema yao haitaonekana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari pale kazini, umesoma mwenyewe na digrii yako, pengine uko Kariakoo unajifanyia biashara yako, umekopa mkopo, biashara inaendelea, lakini wako watu wanakuonea wivu, wako watu wanakuonea donge. Leo hao wanaokuonea wivu watavikwa aibu kwa jina la Yesu. Haleluya. Itakuwa ni siku ya huduma, ni siku ya ibada, lakini itakuwa ni Miracle Friday. Ningependa kuona wanawake wote wajawazito waje katika ibada hii bila kukosa. Bwana asifiwe sana. Na Yako mjamzito na mtoto wako mjamzito, mwenyewe mjamzito, hata kama ya mwezi mmoja, uje tukuombee, tuweke aliye ndani yako mbele za Bwana. Huwezi kujua anaweza kuwa mkuu wa mkoa, huwezi kujua anaweza kuwa daktari. Basi tumkabidhi mbele za Bwana. Naomba tena nafasi hii wafikie wale ambao wameolewa lakini ni miaka mingi hawapati watoto au mimba zinatoka. Ijumaa hiyo tutaitenga kwa ajili ya uzazi. Maombi yaende maalum kwa ajili ya wazazi wote. Bwana asifiwe sana. Ibada itaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Fikisha ujumbe huu kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jamaa yako. Bwana asifiwe sana. Na redio zitakuwa zinatangaza. Wachungaji wote 12 tutakuwa madhabahuni kuhudumia wale wote ambao wana uchungu na huzuni ili waweze kupata watoto wao, au wale wanafurahia mimba, lakini mimba sio mtoto. Unaweza ukakosa mtoto, tusingependa. Basi tukukabidhi mbele za Bwana ili uweze kuzaa mtoto wako salama. Wangapi wana afya na mimi? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uafiki unataka waende kwa waganga wa kienyeji, unataka waende wapi? Si hapa ndio mahali pa kuponea jamani? Kila tatizo liletwe madhabahuni, si ndio? Basi mimi ninawaalika ya kwamba Bwana amesema nami, tunaomba siku ya Ijumaa kwa ajili ya wazazi, uzazi ambao umekawia. Watoto wako ni wengi lakini hawaonekani, bado wako tumboni. Tutawatoa kwa lazima kwa jina la Yesu. Mimba ilikuwa ingie, itaingia kwa lazima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wataalamu wanaweka siku hizi kama mimba imekawia inaitwa IVF, si ndio? Iko IVF ya kiroho vile vile. Kama madaktari wana utaalamu na Mungu naye ana utaalamu. Kwa hivyo ningependa kila mtu ambaye amekawia, usikae unalia, usikae unakubali kusimangwa kwamba unajaza choo. Tungependa tumbo la uzazi lifunguke. Kama Hana alipata mtoto, na wewe pata mtoto kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kama Sara alizaa na miaka 90, wewe una miaka 40, kwa nini usizae? Wewe una miaka 30, kwa nini usizae? Yule aliyomzalisha Hana miaka 90 atakupa na wewe mtoto. Aliyomzalisha Sara na wewe atakupa mtoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kanisani sisi ni ndugu, lazima kuchukuliana matatizo. Madamu wewe na watoto sita, ujali wengine wasiozaa ni kosa. Lazima ushiriki, lia nao wanaolia, furahi nao wanaofurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jumapili ni kilele cha ibada. Haleluya. Jumapili tutakuwa na mgeni Archbishop kutoka Nigeria, lakini anaishi Marekani. Bwana asifiwe sana. Na huyo ametumwa na ujumbe ya kwamba aje kutoa tuzo Tanzania, tuzo kwa mwanamke hodari, mwanamke jasiri, na huyu mwanamke ni mama yenu Bishop Rwakatare. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naposema kuna malkia wa nguvu kiroho, vile vile wako watu na macho ya rohoni wanaona wanawake wanaojitahidi katika huduma za kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanarithi huduma kutoka kwa waume zao, wengine wanarithi huduma kutoka kwa baba zao, kwa wazazi wao, lakini huduma hii siyo ya kurithi. Tulianza wenyewe, imekuwa imepanuka hadi mikoani. Haleluya! Wazungu wameliona hilo, Wanigeria wameliona hilo. Jumapili ni siku maalum ya kuvikwa taji. Mama yenu atavikwa taji. Haleluya! Bwana asifiwe sana. La kutiwa moyo ya kwamba mama, endelea mbele, kazi yako tumeiona, hata kama wengine waone, lakini sisi tumeiona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutawatolea mwaliko rasmi, kutakuwa na kadi rasmi, kutakuwa pia na kwenye redio tunawaalika watu wote mje. Tungependa pajae pafurike kwa furaha na vifijo na shangwe.